Sasa pole, nimekusimamisha sana.
Niko sawa.
Uko sawa? Uko aje?
Mi niko poa tu.
Najua tuliongea tu kwa simu but leo tumepatana. Mi niko best.
Pia mimi.
So huyu ni mtoto wako?
Ni mtoto wangu.
Hebu nielezee kwanza unatoka wapi? Najua mi sikufahamu, ni wewe ulipatana tu na Kito. Kwanza hebu niambie kulienda aje?
Mimi kupatana na Kito.
Cheki, tulia kwanza. Tulia kwanza. Ni nini mbaya? Tulia, ni nini? Ni nini sasa? Ah!
Nipe simu yangu.
Sasa kisu ni ya nini?
Nipe simu.
Kisu ni ya nini sasa?
Nipe simu yangu.
Kisu ni ya nini?
Nipe simu yangu.
Bana, director cheki. Sasa kisu ni ya
Okay, nadhani unanisikia sasa. Western King tumekupea warning, hujasikia. Tumekupea warning mara kadhaa kadhaa hadi ya action na usikii. Sasa nilikuwa nataka tuelewane. Mi sina ubaya na wewe Western King. Na venye tunaendelea inaonekana utaniharibia kazi. Leo nimekupea 8 hours. 8 hours. By hiyo 8 hours iishe nitakuwa nimepin location pale tutapatana. Nirudie tena hiyo 8 hours nitakutumia location pale tutapatana. Juu inaonekana uko na ujeuri sana. Uko na kiburi, uko na kiburi. Sawa, lakini tutakuja kujua katikati ya mi na wewe nani ndo kusumbua hizi streets. Mi sitakangi ukumbavu Western King. Hiyo umama uko nayo sipendi. Leo saa 3 tupatane pahali fulani, sehemu fulani, nitapin location utajua ni wapi. Na usijaribu kuja na makarao. Juu kuja na makarao hiyo itakuwa story ingine. Na tukipatana tena utasema vizuri. Usijaribu kuja na karao yoyote ama personal bodyguard. Kuja tu venye uko tuongee, mi sina ubaya na wewe, sitakufanya kitu mbaya. Mi kukufanya kitu mbaya ni dakika moja. So usiogope. Nikwambia mi saa hadi nikitaka kukuua nakuua. Ni vile tu the rules are very simple. Ni kuona, kupost post. Nimeona hadi hiyo voice note nilikutumia jana umepost. Na pali nataka tupatane this time Junior. Ni mahali hadi ukipost. Taka utapost juu unajisikia uko na kiburi itaonekana. Na bado mnaweza rudi mshindwe kurudi. Mnaweza kuja mshindwe kurudi. Kwa hivyo chunga. Wewe inaonekana huwezi acha kupost. Nakwambia patana tena upost yo. Takutuma. Na mimi sitambuangi kazi. Mi hadi hiyo kazi naweza kosa kuifuatilia na nikuue. Mi sipendi mambo ya kupost post mimi. Mi kwanza venye ulipost sauti yangu. Wewe. Wewe.
Sijui hadi wacha tu nifuate mdosi venye anasema. Kwanza bali tutapatana, omba tu damu yangu isikuwe imechemuka. Omba tu damu yangu isikuwe imechemuka. Juu mimi nitakufanya mbaya Junior. Na najua unajua hii sauti. Na najua unajua hii sauti. Si sauti umeisikia mara ya kwanza. Ati unajaribu kutumia mapolisi ati wa track simu yangu. Nilikuambia hadi ukiwapea tu hiyo namba wa track, mi itani inform. So mi hakuna siku unaweza nishikanisha na mapolisi. Hivyo venye mafans wanasema ati oh, ati uhame. Hadi uhame uende wapi? Labda uache kupost. Wachane na mtandao kabisa, wachane na mtandao. Juu mimi sasa ukiendelea endelea hivi naona the next thing tu, the order itakuwa nini kumalize. Na ndo kitu mimi nangojea juu tumesumbuana sana na wewe. Kwanza Junior mimi we go. Yeah. Mi order naweza taka tu nipewe ni ya kumaliza sasa juu unanichokesha. Wewe usikii maneno. Usikii maneno. Kazi ni kukimbizana na mtandao hapa ni kani yenu. Kwa inaonekana usipoachana na hii maneno utamaliza hii mwezi Junior. Acha nisikudanganye, sikufichi. Usiposikia maagizo yangu kenye nimetumwa nikuambie, humalizi hii mwezi. Labda Mungu akuwe na wewe. Juu sioni venye utamaliza hii mwezi ukiendelea hivi. Juu mimi nimelipwa. Wewe ukajua pesa nimelipwa nikuue wewe. Hadi sidhani kama unaweza manage. Hadi sidhani kama unaweza manage nusu hiyo pesa. Wewe, acha kufanya kazi yangu ikuwe ngumu, Western King. Naangalia recently ulinijibu. Usitake kujua venye naitwa. Usitake kujua venye naitwa. Usitake kujua nani amenilipa. Na nilisikia ukiambia mafans unaweza hama. Sasa acha tuone utahama utaenda wapi basi. Acha tuone utahama mbali ni wapi utaenda. Wewe mbali ni wapi unajua hii Nairobi? Wapi ni wapi mbali unajua? Wewe, takurudisha kwenyu Kisumu. Kaa kazi imekushinda, ukose vitu za kupost, takurudisha Kisumu. Afunga hiyo mlango. Bloody fucking. We Junior, mimi nimekutumia tu hii voice note mara ya mwisho. Nataka tupatane saa 3. Hiyo ndo kitu important nilikuwa na the main thing nilikuwa nataka kuambia. Sikuwa na mengi ya kusema, sikuwa nimekuja kupayuka payuka. Sawa, juu mimi ni mtu wa kusema na kutenda. Mimi ni mtu wa kusema, inaonekana na kutumianga hizi voice note personally, na wewe unaamua kushare na wananchi, si ndio? Hiyo kitu hainifurahishi na Baada hii kesi tutajuana vizuri. Lazima utoe hizo vitu kwa mtandao. Lazima. So ukikuja, nataka tu tukipatana ukuwe tu umetoa hiyo video ya kwanza yenye ulipost sauti yangu hii. Hadi hizo zingine pale ushaisikia sauti yangu tafadhali. Juu ka utatoa, sijui tutaambiana nini. The next thing utapenda. Bloody fucking malaya wewe, mtoto wa shetani. Simple tu. Na ukijaribu posti, unaonekana hujui una deal na akina nani wewe. Mbona unaonanga tumebeba visu huku, unadhani tumekosa vitu. Wewe, takupiga risasi.